Mungu anakupenda. Mwambie Mungu anakupenda. Mwambie Mungu ni mwema kila wakati. Mwambie tumshukuru Mungu wakati wa furaha, wakati wa machozi, wakati wa kicheko, wakati wa huzuni, wakati wa shibe, wakati wa njaa, wakati wa kiangazi, wakati wa mafua. Tumshukuru Mungu. Mwambie mshukuru Mungu kila nyakati, mshukuru Mungu.
Shukuru Mungu.
Haya, inua Biblia yako juu. Sema hii neno la Mungu ni mkate wa uzima wa milele.
Neno la Mungu ni mkate wa uzima wa milele.
Sema hii neno la Mungu ni nguvu ya Roho Mtakatifu.
Neno la Mungu, neno la nguvu ya Roho Mtakatifu.
Sema hii neno la Mungu ni taa inayomulikia miguu yangu, sitajikwaa katika maisha yangu.
Ile neno la Mungu ni taa inayomulikia miguu yangu, sitajikwaa katika maisha yangu.
Sema hii neno la Mungu ni mkate wa uzima wa milele, sitaona njaa wakati wengine wanaona njaa.
Ile neno la Mungu ni mkate wa uzima wa milele, sitaona njaa wakati wengine wanaona njaa.
Mimi nikikula neno linanipa nguvu ya kuendelea na safari ya maisha yangu katika jina la Yesu.
Mimi nikikula neno linanipa nguvu ya kuendelea na safari ya maisha yangu katika jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Haya, ni mzuri kubebaka Biblia. Biblia ndio kitu mzuri katika maisha ya mwanadamu, kwa sababu wakati umekosa rafiki, umekosa mtu yote ya kukufariji, umekosa mtu ya kukutia moyo, umekosa mtu wa kukupatia mwelekeo, umefika mahali unaona hauoni msaada wowote, hii neno unapolifungua, yani tuseme saa hizi wewe umefika mwisho, mambo ni magumu, kazi imekosekana, nyumba inafungwa, hakuna chakula, watu wamekutenga, ufungue hii Biblia tu, uambie Mungu, nipatie tu neno moja tu Mungu, neno ambalo litanifariji. Ukifungua hivi Biblia, wacha kwa mfano nimefungua hivi sasa, ndio? Sasa mimi nimefungua katika kitabu cha Zaburi na naweza soma neno moja katika Zaburi. Nimefungua Zaburi 118, na mahali nimekuta macho yangu imekutana naye ni mstari wa 17. Haya, fungua Zaburi yako, Zaburi 118 mstari wa 17, ndio nimekutana hiyo neno. Hakuna kitu, nimefungua tu mara moja. Unaona, mimi sasa kama nilikuwa nimefika mwisho, kama nilikuwa nimeona nitakufa, kama nilikuwa naona sitaendelea, unaona vile Mungu anaongelesha mimi, ameniongelesha sasa, kwa sababu nitasoma hii neno linipe nguvu. Amen. Sitagojea mtu mwingine anifariji, hii neno litanifariji. Imagine mimi nimefungua tu mara moja. Unajua nimefungua wapi? Zaburi 118 mstari wa 17 inasema hivi: sitakufa hali nitaishi na kusimulia matendo ya Mwenyezi Mungu. Unaona? Sasa kama nilikuwa nakufa, nitakufa tena? Alafu si nimeongeleshwa? Sitakufa, nitaishi nisimulie matendo ya Jehova. Ambia mwenzako, sitakufa, nitaishi nisimulie matendo ya Jehova.
Sitakufa, nitaishi, nisimulie matendo ya Jehova.
Unaona sasa, kama wewe ungekuwa hauna unabii, Mungu akuongeleshi, Mungu aongei na wewe, hakuna mtu yote anaweza kukupatia neno. Ufungue vile nimefungua. In fact nimefungua hivi na ikaingia katika kitabu cha Zaburi 118 mstari wa 17 na imeniongelesha sasa, kwa sababu is the word of God. Ambia mwenzako, is the word of God.
The word of God.
Na hii neno Mungu ametupatia litutie nguvu. Hauwezi ukaenda safari kama hauna kitu ya kukutia nguvu, kama hauna kitu ya kukufariji. Tunaishi kwa sababu tuko na neno liko na nguvu. Tunaishi kwa sababu tuko na neno linatufariji. Kama hatungekuwa na hii neno, tungekuwa tumeishi. Wengine tungekuwa tumekunywa dawa, wengine tungekuwa tumejinyonga, wengine tungekuwa tumejirusha kwa ghorofa kutoka juu, wengine tungekuwa tumejitupa kwa gari inatugonga, kwa sababu tumekosa msaada. Lakini wakati tumesoma hii neno, ni neno linatutia nguvu katika safari. Sisi wanadamu ni kama gari. Gari wakati wote inatembea, inahitaji kuwekwa mafuta, inahitaji kufanyiwa service, inahitaji kutolewa oil, inawekwa oil mpya, inahitaji hiyo gari inahitaji kubadilishwa kama ni ya filter, inatolewa filter. Gari za kitambo ilikuwa na filter, si ni kweli? Siku hizi niko na Saizi siku hizi hazina filter. Kama ni ya kitambo unatoa filter, unabadilisha, kwa sababu ile gari haiwezi tembea na ile oil ya mwaka jana.
Oil ya mwaka jana itafanya gari knock. Sasa utabadilisha oil. Na sisi wa Kristo tunahitaji kuwa na hii neno. Hii neno liko na kila kitu, liko na oil, liko na service ya mafuta, liko na grease ya kutengeneza wakati chuma imekurana, wakati miguu imekataa kutembea, wakati tumbo imekataa chakula, wakati umekosa amani. Neno liko na kila kitu. Ambia mwenzako hapa ndio kila kitu.
Hapa ndio kila kitu.
Mwambie hapa ndio kila kitu.
Hapa ndio kila kitu.
Wakati umesikia mawazo imeshoka, hapa ndio neno la kutia moyo. Hapa ndio kila kitu iko. Na bila hii neno wa jameni, hatuwezi tukaendelea. Tutakufa, maisha, tutakosa tumaini. Na wapendwa, acha niwaambie, wakati mwingine umekosa kukuja Jumapili, hapo ndio mtu anaangukaga. Kwa sababu ukikosa Jumapili umekosa neno. Ile neno ambalo lingekufariji limekosekana. Umekosa kitu ya kukutia moyo. Neema ya Mungu imeanza kupunguka, lakini wakati wote uko karibu na neno la Bwana, unalipokea. Lile ulipokea last week, unapokea lingine mpya. Unapokea a new service. Umewekwa oil mpya, umewekwa mafuta ya kutosha wiki mzima, umetiwa nguvu. Kama tumaini unapata tumaini.
Tumaini
Ila neno mpendwa, huwezi ukaendelea. Amen. Hii neno ni mzuri, liko na kila kitu. Liko na
kila kitu.
hata ukie tu mstari, tuseme uingie mstari wa 26 inasema, abarikiwe huyu ajaye kwa jina la Mwenyezi Mungu. Atuwabariki kutoka nyumbani mwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni Mungu, yeye ametujalia mwanga wake. Shikeni matawi ya sherehe. Unasikia? Sasa wewe ukiona kama unakufa, unaona ni Mungu anakuambia ushike matawi ya kusherekea, kwa sababu you are not going to die. Utaishi, ufurahie mema, ufurahie matendo ya Mungu. Na kwa nini hii neno tunaishi na hii neno? Unajua sisi tunakosea sana. Tunasomanga hii Biblia Jumapili peke yake. Ukiuliza hapa kutoka Jumapili ni wangapi wamefungua Biblia? Na tuogope Mungu, tuogope. Hata kama ni pastor, hata kama ni nani, wacha ile mlisoma Jumanne na Jumatano pale. Wacha ya Jumatano na Tuesday na Wednesday. Hiyo usitaje. Hiyo usitaje. Na usiseme ati ulio umesoma. Hiyo ni sisi tulifanya ufungue. Hizi siku zingine kama ulikuja huduma usitaje hiyo. Nataka niulize ni wangapi kutoka Jumapili mpaka leo umesoma Biblia, wewe ukachukua Biblia ukasoma? Inua mkono juu. Ni vyema hata kama umesikia mtu amehubiri neno, enda urudie mwenyewe, enda ujisomee, ujue kama hii neno linasema vile mtumishi ametuhubiria. Wacha kungojea Jumapili. Kuwa na wingi katika neno. Wacha hii neno lipandwe katika moyo mwako, moyoni mwako. Wacha hii neno lipandwe katika roho. Liwe na wingi, kwa sababu hii neno ndio utamshinda shetani nalo. Hautashinda shetani kwa sababu umeokoka. Hautashinda shetani kwa sababu umebatizwa. Hautashinda shetani kwa sababu unaongea na lugha. Utamshinda shetani kupitia kwa na hata Yesu mwenyewe alimshinda shetani kwa sababu ya hii neno. Shetani anajua neno sana. Alikuwa anafungulia shetani. Shetani alikuwa anafungulia Yesu, anamwambia imeandikwa. Na ni kweli kama Zaburi imeandikwa, Daudi alikuwa ameongea. Shetani akajua hii neno ambalo limeongewa ndio ataongea. Lakini shetani hakujua ya kwamba Yesu alikuwa ndio neno, ndio mwenye, na neno lilikuwa ndani yake. Kwa sababu Biblia inasema kuanzia mwanzo mbingu iliumbwa kupitia neno, na neno alikuwa Yesu, na wingi wa neno lilikuwa ndani ya Yesu. Kwa hivyo hata shetani akichukua lile neno, Yesu alijua neno ni yeye, na alijua kwa sababu aliishi ndani ya neno. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 1:1 ya kwamba Yesu ndio mwanga, na mwanga uliishi ndani ya Yesu, ndio neno. Mnanishika? Sasa ni mzuri kuishi ndani ya neno, nalo neno liishi ndani ya uishi ndani ya neno na neno liishi ndani. Kama umeokoka uko ndani ya Yesu na Yesu ako ndani. Neno linasema ya kwamba sisi ndi jiwe kuu.
La pembeni. Yesu ndio jiwe kuu la pembeni, na sisi tumejengwa juu ya Yesu. Kanisa haliwezi kuwa bila sisi. You are the church. Yesu ndio jiwe kuu na tumejengwa juu ya mitume na manabii. Na kama wewe hujajengwa juu ya Kristo, huwezi ukasema you are church. Lazima ujengwe juu ya Kristo. Kwa hivyo tuko ndani yake, tumejengwa ndani yake, ndio tukasimama imara. Na wewe unatakiwa kuishi ndani yake. Na msingi ambayo imejengwa ndani ya Kristo haiwezi toka ndani ya Kristo, itaishi ndani ya hiyo. Nitakuja kuwafundisha ndio tujue kuishi katika misingi ya wokovu. Lazima tuhubiri Injili tukijua kuna mbinguni tunaenda.
Yes.
Amen.
Amen.
Hatuwezi kuja hapa tujidanganye. Tukujage kanisa Jumapili tunajidanganya. Tunajiita watu wameokoka. Tunarukaruka hapa kutoka asubuhi mpaka jioni, lakini hakuna mahali tunaenda. It is too bad. Unakuja kufanya, why are you wasting your time? Unautupa wakati kwa dini. Afadhali wacha, naambiaga watu mzuri. Hakuna haja ukuje upoteza wakati wako kukujaga asubuhi sana. Unakuja na giza kukaa hapa mbele ati kwa sababu unataka ukuje kwa kanisa na unajua hakuna mahali unaenda. Afadhali uamke ukapiga umalaya Koinange, utakuja kulipwa mzuri. That's true. Kama ni kulipwa ulipwe, ulipiwa Koinange. Hakuna haja tukifika mbinguni tulikemea shetani. Sasa shetani anakuuliza, wewe ulinikemea na tulikuwa na wewe Koinange, hata tulikuwa na wewe tunafanya itakuwaje? Si ni mbaya? Ambia mwenzako badilika.
Badilika.
Badilika, mwambie badilika.
Badilika.
Wacha kujidanganya, badilika. Tuokoke. Si kuhongoka, tuokoke. Na tukombolewe. Juu watu wengi ni kuokoka lakini hawakukombolewa. Ni watu tubadilike. Tafadhali wachameni. Tubadilike. Watu wapendi. Unajua siku hizi tuko watu wanapenda kusikia tu mema. Gari, shamba, ploti, lakini ukiambia mtu abadilike hiyo hataki. Hiyo ni hadi. Pastor Mwai si mzuri, wacha nikae mbaya. Kama nitakuwa mbaya na ukuja uone Mungu itakuwa mzuri. Ambia mwenzako kama nitakuwa pastor atakuwa mbaya na ukuja uone Mungu itakuwa mzuri sana. Lakini kama nitakuwa mzuri na upotee, hapo sitakuwa mzuri. Is it true?
Ndio.
Sitakuwa mzuri, nitakuwa kitu baya. Hata kwa Mungu ataniuliza, pastor, kazi gani ulifanya au kuambia watu ukweli? Watu siku hizi hawataki kuambia ukweli. Wanapenda tu kuambia mema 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 mema. Ukikanya mtu hiyo ni hatia. Ukiambia mtu badilika hiyo ni hatia. Lakini ukimwambia baraka itafunguka, hata hiyo hata kuwa atainua aweke kwa mabega. Atasema haleluya nguo ikiwa juu kwa mabega. Juu atataka hivyo. Lakini ukiambia watu wabadilike hawataki.
Hataki.
Haya, fungua kitabu cha Joshua. Fungua kitabu ya Joshua. Hata mtoto, ukiwa baba ya mtoto na mtoto mshapi, umempoteza. Umefanya nini? Kama uko na mtoto na umunyoroshi, muonyeshi njia, umpedi, wewe ni adui ya mtoto. Unaona wale watu wazazi wanaitaka watoto kama baba kama mimi. Huyo ni adui ya hiyo mtoto. Huyo ni adui wa mtoto. Juu huyo mtoto atapotea. Hata mtoto akifanya dhambi huwezi mkanya. Unamwambia mama pole, wachana huyo. Wachana na baba yako, wachana na mama yako, lakini unampoteza. Juu ile mambo atakuja kufanya akiwa mkubwa, hata atakulaumu juu haukumwambia makosa. Lakini mtoto ukimnyoosha wewe, hata kama ataona yeye ni mbaya. Na kuna swali niliuliza watu siku nyingine, yule mwalimu alikuchapa akakuonyesha njia, na yule alikuwa nakupembeleza akukuambia unafanya makosa, ni mwalimu gani mzuri? Ni yule alikuchapa. Na wakati huo ule alikuchapa ndio, na saa hii ule mzazi alikunyorosha akakwambia hapa ni mbaya, na ule mzazi hakukuchapa, ni gani alikuwa mbaya? Ha? Yule alikuchapa ndio mzuri, kwa sababu haungefika hapo. Haungefika hapo, haungekuwa wewe, ungekuwa kitu baya. Lakini alikuonyesha njia. Onyesheni watoto wenyu njia. Tuache kufanya watoto wafanye kile wanataka. Ni makosa. Tutawapoteza. Na tutakuja kulia when you are too late. When you are too late ndio tutakuja kulia. Tusemege kama ningejua Na kama ningejua inakujaga too late. Inakujaga too late. Kama ningejua inakujaga too late, when mambo mabaya imefanyika, lakini munyoroshe, muonyeshe njia ya ukweli na ataenda mbali na Mungu atakubariki. Na ni mzuri kufundishwa. Kama hutaki kufundishwa huwezi kaa Jesus Winner. Lakini kama unataka kwenda mbali utakaa wapi? Na sibembelezagi mtu kukaa hapa. Mimi hata ukienda siwezi kukufuata. Nikufuata kwa nini? Na wewe dhambi yako inakufukuza. Mimi sijakufukuza. Mimi kuna mtu nimemwambia toka uende, ni kweli? Wewe ndio unajifukuza. Na ukijifukuza siwezi kukufuata. Hata nikupigia, hata kama wewe ni mzee au mama, siwezi nikufuatage, nikuambie rudi tu please. Na ingekuwa, na kama nikishuki umeshuka unatupwa na Mungu. Kuna watu Mungu anaweza ondoa marafiki kwako. Ufikiri ni wewe ndio umekosea. Hujakosea. Ni Mungu anaondoa hiyo marafiki ndio akujenge.
Amen.
Juu kuna marafiki hawatakufikisha mahali Mungu anataka kukufikisha. Kuna maadui wanakurudisha nyuma.
Amen.
Kuna maadui wanakurudisha na Mungu anaondoa kwako.
Nyuma.
Una shida ukiuliza Mungu maswali. Nilikuambia juzi, saa hii tuanze kushukuru Mungu kwa mema na mabaya. You don't know, maybe Mungu anaona huyo ndio mchawi wako. Wewe unaona ni dada mzuri wa kiroho na ni mchawi. Anakurogaga ndio anazuia ubarikiwe. Sasa mkikosana unaanza kulia. Tebakai Mungu nakusihi ukubali fulani anipigie simu turudiane. Wacha tigorimo. Acha na hiyo. Wewe ambia Mungu mapenzi ya Mungu ifanyike. Yes, who knows? Maybe ndiye amechukua baraka yako. Maybe malaika wako, mnaweza kuwa nyinyi wawili hapa. Na kumbe yule malaika huyu ako naye, huyu ni yule mdhaifu, sisemi ni wako. Huyu ni yule malaika sharp sharp. Mkihudumiwa huyu sharp sharp anakula baraka yako. Hata nyumbani nikuulize, si kuna watoto wengi? Si kuna mtoto anakulaga kuliko wengine? Na anachukua mpaka ile sahani ya yule mwingi? Hata malaika ako hivyo. Wewe unateta na pengine huyo ndio mtu amechukua baraka yako yote. Wacha kutetesha Mungu. Just say to God, thank you Lord. Asante kwa yule umefanya. Asante kwa huyo rafiki ameenda. Utanipatia rafiki mzuri wa kutembea na yeye. Amen. Asante kwa sababu umeniondolea hii shida. Haya, kitabu cha Joshua 10 mstari wa 6, tutaanza mstari wa 6. Nitasoma then Pastor Mathenge huko kwingine ataendelea na Mungu atatubariki sana. Haya, nisome. Wagibeoni walipeleka ujumbe kwa Joshua huko kambini Gilgali, wakamwambia, tafadhali usitutupe sisi watumishi wako, njoo upesi utusaidie na kutuokoa, kwa maana wafalme wote wa Amori kutoka nchi ya milimani wamekuja kutushambulia. Basi Joshua pamoja na jeshi lake lote na mashujaa wakaondoka Gilgali. Mwenyezi Mungu akamwambia Joshua, usimuogope hata kidogo, maana nimemtia mikononi mwako, wala hakuna hata mmoja atakayeweza kukabili. Baada ya kutembea kutoka Gilgali usiku kucha, Joshua akawatokea ghafla, naye Mwenyezi Mungu akawatia hofu kuu mbele wa Israeli, ambao waliuawa watu wengi huko Gibeoni, wakiwakimbiza kwenye njia ya mteremko wa Beth-horoni mpaka Azeka na Makeda, ambako pia waliwaua watu wengi sana walipokuwa wakikimbia Waisraeli kwenye mteremko wa Beth-horoni. Mwenyezi Mungu akawanyeshea mvua ya mawe mkubwa kutoka mbinguni wakiwa njiani mpaka Azeka. Hata waliwaua kwa mawe hayo, wakawa wengi kuliko waliouawa kwa silaha ya Waisraeli. Sema amen. Hiyo mstari mwingine tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujumbe wangu siku ya leo ni kwamba usiogope walio na nguvu kuliko wewe. Ambia mwenzako usiwaogope.
Usiogope.
Sema usiwaogope.
Usiogope.
Mimi nashukuru Mungu wakati anapotuambia tusiogope. Juu aliambia Joshua wakati hao watu walikuja wakamulilia, Joshua akaambia Joshua, tafadhali Joshua, tumekuja kwako, Sisi ni watu yako. Wakajishikanisha na Joshua. Joshua alikuwa mtumishi wa Mungu, lakini ya kabila ingine hawakuwa watu wa Mungu. Lakini kuna siri moja walijua ya kwamba Joshua ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Sema amen. Ni vyema kujua mnatembea na nani. Na ndivyo nimesema hapa, unaweza kuwa na rafiki lakini ni rafiki akupeleki mahali. Hawa watu wakajua ya kwamba tukitembea na Joshua, tukijikanisha na Joshua, tukikubali urafiki wa Joshua, tukikubali mashauri ya Joshua, Joshua akikubali kutembea na sisi, Joshua akikubali kusimama na sisi, hatutaweza kushindwa na maadui tena. Ambia mwenzako, nataka kutembea na Joshua.
Nataka kutembea na Joshua.
Mwambie nataka kutembea na Joshua.
Nataka kutembea na Joshua.
Kile kinafanya tushindwe kwa sababu hatujakubali kutembea na Joshua. Hatujakubali mawaidha ya Joshua. Hatujakubali kuambia Joshua ya kwamba atembee pamoja na sisi. Wakati waliita Joshua, wakamwambia Joshua, tunataka tushikanishwe na wewe, tupatane na wewe, tunataka uwe una uhusiano na wewe, tunataka Joshua utupiganie, hii vita imekuwa kubwa. Sijui ni wangapi wapendwa wanapenda kutembea na Joshua, na sijui Joshua wako ni gani. Jua ndio najua Joshua wako ni gani. Unajua kila mtu hapa unaweza kuja hapa, lakini kumbe amtembeagi na Joshua, unatembeaga peke yako.
Yeah.
Haujawahi tembea na Joshua. Na maanisha nini? Munishike hapa. Kile mtu ambaye Mungu amemteua na Mungu amemweka juu yako ni Joshua wako. Nasema hivi, watu wengi hawatembei na Joshua. Na wengi hata kama wanasema wako na Joshua, hawajaweka imani kwa Joshua. Wanaenda kutafuta mashauri kwa tu Joshua. Wameacha Joshua, wameenda kutafuta tu Joshua. Na hapa unapoenda kutafuta tu Joshua, hautaweza kushinda kwa sababu Joshua ndio amepatia fimbo ya Musa. Watu wengi hatutembei na Joshua. Amen. Na hapa ndio tunashindwa. Hawa watu walikuwa wanajua kuna Joshua, na kabla waite Joshua walikuwa wametembea peke yao, na walipokuwa wanatembea peke yao walipigwa siku baada ya siku. Juu ukisoma hiyo neno linasema ya kwamba walipigwa wakafinyiliwa, wakakumbuka ya kwamba kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Joshua. Haleluya. Nataka nikuambie leo, kama wewe unajua Joshua wako, shikilia maono, shikilia Joshua.
Yes. Yes.
Yes.
Joshua akitembea na wewe hautaweza kushindwa.
Ndio.
Amen.
Yes.
Number one, hao watu kwa sababu walikuwa peke yao, hakuna siku Mungu aliongea juu yao. Mnanishika?
Ndio.
Hakuna siku Mungu aliwaambia amkeni mwende mtashinda. Hakuna siku Mungu aliwaambia nitaangamiza maadui wenu. Hakuna siku Mungu aliwaambia ya kwamba leo nitatembea na nitapigana maadui wenu. Lakini wakati walijua kuna Joshua, wakati walijua kuna mtu ya Jehova, kuna mtu amepewa maono, kuna mtu aliitwa na Jehova akaambiwa shikilia fimbo, wakarudi kwa Joshua.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen. Hallelujah.
Sema pia mwenzako rudi kwa Joshua.
Rudi kwa Joshua.
Mwambie rudi kwa Joshua.
Rudi kwa Joshua.
Mwambie fimbo iko na Joshua.
Fimbo iko na
Sauti ya Jehova inangojea Joshua. Wakati Joshua atainuka, sauti itasimama.
Yes. Hey.
Wakati Joshua ataitwa, Jehova atanena.
Ndio. Yes.
Haya, ambia mwenzako Joshua.
Joshua.
Si hao watu walikuwa huko? Si walikuwa wanapigwa vita? Hakuna siku hata moja Mungu aliongea.
ndio.
Eh? Amen. Hakuna siku.
Moja.
Na kama kulikuwa kunaongewa, si Mungu alikuwa ameongea. Lakini siku ile waliita Joshua, wakamwambia Joshua, tunataka, hebu Pastor Mateke usome hapo. Joshua hapo mstari wa 6 usikie. Soma mstari wa 6 wasikie tena.
Wagibeoni wakapeleka ujumbe kwa Yoshua
Wagibeoni wakapeleka ujumbe kwa Joshua.
huko kambini Gilgali, wakamwambia, tafadhali usitutupe sisi
Wakamwambia, tafadhali Joshua, usitutupe sisi.
watumishi wako.
Haleluya. Unaona hawa watu, kitu ya kwanza walikuwa wenyewe wamejitupa. Wakati unaona mambo inaharibika, ni wewe umejitupa, ni wewe umekataa kuita Joshua.
Ndio.
Amen.
Amen.
Hata Biblia inasema kuna wakati akina Petro na Yohana walitembea pamoja na Yesu, na Yesu naye akaingia ndani ya meli na akaenda pale nyuma akalala. Amen.
Amen.
Alipolala, maandiko inasema ya kwamba meli ikaanza kusukumwa na maji, wakasikia wameanza kusukumwa na mawimbi inasukuma, inawasukuma, wakaona ni kuna hatari.
Maji, mawimbi.
Biblia inasema Petro akasimama akaenda nyuma akamwambia, wewe mwalimu, amuka, ni kubaya.
Hey.
Haleluya.
Hallelujah.
Kile kinakusumbua haujaamusha mwalimu. Ambia mwenzako amusha mwalimu.
Amsha mwalimu.
Mwambie amusha mwalimu.
Amsha mwalimu.
Mwalimu anajua kuna shida, mwalimu anajua kuna hatari, lakini analala pale nyuma anangojea umuite wewe.
Ndio. Yes.
Ukiita mwalimu akiamuka, hiyo mashua itasimama.
Eh. Yes.
Mashua ya magonjwa itasimama, mashua ya kilio itasimama, mashua ya umaskini itasimama.
Eh. Amen. Yes. Amen.
Amuka umuite.
Hallelujah.
Makosa yetu, tuko na baba wa mababa. Amen.
Amen.
Lakini tumekataa kumwamusha.
Mwamsha.
Wewe ndio umekataa. Unaanza kutafuta watu ya dunia na mwenye mwalimu amera. Walikuwa wanamuita mwalimu, mwalimu amka. Biblia inasema wakamuita mwalimu, amka, hatari imetokea.
Mwalimu.
Na mwalimu kuamka, aliamka tu pole pole. Amen. Do you know one thing? Wakati mtu anajiamini hakuwa na makelele. Wakati mtu amejiamini si shida akilibarikaribarikari yale bashanda na babu. Ukijiamini enda pole pole. Ukiona mtu ako na kiberebere anakuletea tu mambo ya uongo. Kiberebere hana kitu, ni kiberebere.
Mbele.
Ambia mwenzako washa kiberebere.
Wacha kimbelembele.
Mwambie washa kiberebere.
Wacha kimbelembele.
Ukiona mtu anapiga mdomo sana hana kitu. Mwalimu alipoitwa hata hakuongea. Hakuongea. Peter alipomuita aliamka pole pole. Akafanya mkono, alifanya, Biblia inasema akainua mkono juu. Mkono peke yake, bahari ikaona mkono ikatulia. Haleluya. Bahari ikaona mkono. Amusha mwalimu. Amusha. Ambia mwenzako amusha Joshua.
Amsha Josh.
Amusha Joshua.
Amsha Josh.
Joshua amelala.
Yes.
Wewe ndio umekataa kuamusha Joshua.
Eh.
Gusa Joshua leo.
Yes.
Mwambie Joshua kumeharibika.
Ndio.
Amuka. Biblia inasema walipoita Joshua, wakamwambia Joshua, sisi ni watu yako. Sisi ni watu ya. Biblia inasema Joshua hakukataa. Amen.
Amen.
Naye Mungu, maandiko inasema Joshua kaambia Bwana, nataka kujua kama kweli vita Mungu tutatembea na wewe. Ukisoma mstari wa 10 inasema Joshua kaambiwa na Jehova, tembea na usiwaogope, niko pamoja na wewe. Haleluya.
Amen.
Nataka nikwambie mwaka huu Mungu alisema ni mwaka mzuri, ni mwaka wa Jehova na ni mwaka wa divine intervention.
Yes.
Na akisema hivyo divine intervention, alijua mambo itakuwa mabaya sana, lakini yeye ata intervene.
Yes. Ndio. Sana. Amen.
Why God say I'm going to intervene?
Ndio.
Alisema ataingilia wapi? Kwa nini intervene? Si kuzuri. Haya mambo ni magumu. China hatuwezi chukua vitu China. Tukileta hiyo vitu ya China tumegojeka hii ugonjwa. Inaitwa
Corona.
Ni kubaya. Hiyo virus tukiguza tu hivi umegojeka. Niliona China mtu anafungiwa mahali, anawekwa mpaka vitu kwa mdomo na wapi. Ni kubaya. Inaitwa nini? Locust.
Locusts.
Zinatembea kama zinatembea kila kona ya Kenya. Ni kubaya. But I'm very happy kwa sababu mwaka huu ndio Mungu ataintervene.
Ndio. Yes.
Amen.
Mwaka huu wenye haki
Yes.
I
Yes.
wale watainua Joshua,
receive it.
Eh.
wamwambie Joshua, amuka, ni kubaya.
Yes.
Yes.
Joshua, Joshua,
Yes.
Yes.
Joshua.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiamusha Joshua, Joshua tu nikuuliza Mungu itakuwaje?
Hallelujah.
Nikuuliza Mungu itakuwa?
Itakuwaje?
Unajua Joshua ajipelekagi. Joshua endagi vile watu wanaenda. Anaenda kulingana na mapenzi ya Mungu.
Ya Mungu.
Ambia mwenzako acha kutembea na mwili na damu.
Acha kutembea kwa mwili na damu.
Umetembea peke yako sana.
Sana.
Eh? Amen. Tuulize Mungu kama hii njia ninatupitia ni njia ya ukweli. Sasa neno la Mungu, acha nirudi kwa neno la Mungu, acha nitoke hapo. Joshua ameitwa na Wagibeon na amemwambia tunataka tuwe pamoja na tuwe watu yako, hata sisi ni watu yako.
Pamoja.
Mbeleni hawakuwa naita Joshua, hawakuwa wameambia Joshua tembea na yeye, lakini walipoambia Joshua, mstari wa 10, Pastor Mathenge, inasema nini?
Tusome mstari wa 8. Mwenyezi Mungu akamwambia Yoshua,
Mwenyezi Mungu akaambia Joshua,
usiwaogope hata kidogo.
usiwaogope hata.
Kidogo.
Nani ameambia Joshua?
Mungu.
Unaona Mungu wa Joshua anaongeaga.
Yes.
Na wakati umeambiwa na Mungu usiogope, wachaka kuogopa. Joshua ameambiwa usiogope. Hao wamekuita, kubali kutembea na wao. Na sasa Joshua, usiogope mtu yoyote.
Ndio.
Ambia mwenzako usiogope chochote.
Usiogope chochote.
Mwaka huu sitaki waoga. Kama wewe ni muoga, enda nyumbani.
Mashatiba zakalabuz.
Mwaka huu ni wale mashujaa wa Yesu.
Reba shandarababuz.
Hata kama unaombewa maombi baya, wacha kuona maombi baya, anza kuona ushindi.
Yeba zandarabaz. Yes. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakikwambia utaendelea, waambie nitaendelea.
In the name of Jesus.
Wakisema utakufa, waambie nitaishi.
Yes. Amen. In the name of Jesus.
Wacha kuogopa watu. Makosa yetu ni uoga. Na kutupatia tuna bigine ya uo. Mwambie mimi siogopi na sikuogopi. Hata kama unaombaga maombi, endelea kuomba hiyo baya.
Siogope. Yes. Ndio.
Mimi sitakuogopa.
Yes. Hallelujah.
Joshua ameambiwa na Jehova ya kwamba usiwaogope.
Anointed. Yes.
Mungu amempatia kingly authority.
Amen. I receive it.
Mungu akiniambia nisiogope, ninajua niko na kingly authority.
Hey.
Ambia mwenzako kingly authority.
Kingly authority.
Wale wasikii hiyo githũngũ, ndĩrauga atĩrĩrĩ, maguta mothamaki, mafuta ya ufalme ikiwa juu yako, Mungu akuambia tembea.
Mafuta ya ufalme. Yes.
Mungu akuambia tembea sasa, usiwaogope tena.
Makaza. Yes, Jesus.
Hata wale wanafanya mete ya kutoka Tanzania, ya kutoka Nigeria, imesema utaendelea.
Kamaza. Shalabuza. Yes, Father. Shalabu.
Wacha kuona uganga, anza kuona ukishinda, anza kuona ukibarikiwa, anza kuona ukiendelea.
Yes. Yes. Yes.
Haleluya! Jehova akisema mwaka huu atainterfere, ni kumaanisha tusiogope, ataingilia.
Hallelujah. Mashiba. Yes. Yes. Amen.
Akisema ataingilia, hakuna kitu haitawezekana.
Yes. Yes. Hallelujah. Jesus' name.
Mwambie divine intervention, that means kingly anointing.
Divine intervention. Kingly anointing.
Unajua ukiwa na ruling ya kingly anointing, Mungu anajuaga ataintervene. Na usiogope tena. Kama watu wamevuja ndoa yako, wewe usishinde ukiuliza hiyo malaya. Malaya mwambia Mungu ni asante. Nilisema tunashukuru. Huyo malaya kama hataondoka, mafuta itamuondoa kwa hiyo ndoa. Mafuta itamuondoa kwa hiyo ndoa.
Oh, yes.
Mafuta itamuondoa.
Ndio.
Kama ni mtu alichukua shamba yako, ataondoka kwa hiyo shamba.
Yes.
Kama ni mtu alichukua kipawa yako, Mungu atarudisha kipawa yako.
Yes.
Mungu atarudisha.
Yes. Amen.
Amen.
Kama mtu alichukua ndoa yako na akaifukia,
Yes. Oh my.
mwaka huu divine intervention,
Oh my.
Yes.
Yes.
kingly anointing, king ruling anointing,
Yes. Yes.
Yes.
Mungu ataingilia, na akiingilia
Ndio.
Yes.
mambo inabadilika, mambo inabadilika, mambo inabadilika, mambo inabadilika.
Yes. Yes. Yes.
Yes.
Inabadilika.
Badilika.
Akiingilia kwenyu, wale walikuona nyuma watakuona mbele.
Yes. Ndio. Amen. Amen.
Eh?
Bye. Yes.
Wa. Sikia hapa, sikia hapa.
Yes.
Sikia hapa, yule alifunga mlango yako, ushukuru Jehova.
Yes.
Hiyo mlango alifunga, oh, ilikuwa Jehova afungue mlango mwingine wa baraka.
Ndio. Oh. Yes. Hey.
Wa. Thikĩrĩria haha, tathikĩrĩria, usijali, walifunga mlango yako, hiyo mlango walifunga,
Ndio. Yes. Hey.
haikuwa yako.
Yes.
Yako inafunguliwa, yako inafunguliwa.
Yes. Yes.
Oh!
Hallelujah.
Yes.
Wale walisema hautatembea na gari, wakanyang'anya mali yako, hiyo haikuwa yako, hiyo ni yao.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Yako inakuja.
Yes.
Yes.
Amen.
Kingly anointing, kingly anointing, kingly anointing, by authority from heaven.
Kingly. Kingly anointing. Kingly anointing. Yes.
Mungu anafungua njia za watu yake.
Yes.
Maisha ni magumu. Oh, haleluya. Ngige iko Kenya, njia zimefungana, lakini njia ya Jehova inafunguka.
Yes. Ndio. Yes. Amen. Amen. Amen.
Nderagwo ndingĩtoria, nderagwo ndingĩtoria,
Nderagwo ndingĩtoria hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte nderagwo ndingĩtoria, nderagwo ndingĩtoria, nderagwo ndingĩtoria nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte.
nderagwo. Ngoja kidogo tutaimba. Wewe watu walikuambia hutaweza,
Hey.
Yes.
walikuambia Nairobi hauwezi,
Ndio.
Mighty Jesus.
wakakuambia huwezi ukaolewa, wakakuambia huwezi ukahubiri.
Abo sheke diabo.
Yes.
Rekayalaba.
Hey.
Nataka nikuambie leo,
Yes.
Yes.
wewe hauna hiyo yao,
Ndio.
Mighty God.
lakini uko na Jehova.
Jehovah.
Hey.
Haleluya,
Hallelujah.
Yeah, amen.
haleluya.
Merciful Jesus.
Amen. Hey.
Nderagwo ndingĩtoria.
Atĩ nderagwo ndingĩtoria, nderagwo ndingĩtoria, nderagwo ndingĩtoria hinya wa Jehova ũnene wa ita ũnyitĩte nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte.
Ngoja kwanza niambie hawa wale hawasikii lugha, inasema hivi: uliambiwa hautashinda, lakini kwa sababu ya nguvu ya Jehova Mungu atakushindania.
Yes. Yes.
Joshua hakuwa na vitu ya silaha, Joshua hakuwa na magari, Joshua hakuwa na vitu ya kupigana, lakini Jehova alimwambia usiwaogope, usiwaogope, usiwaogope.
Masikara. Zaita. Babash. Tamasai. Yes. Yes. Oh, yes, Father.
Robo shanda rababo
Ribasha.
Yes.
yere mashaka rababo shanda
Yes.
Rekalababosia.
oya mazika rababo.
Haya Zakabo.
Nasema usiogope, usiogope hawa watu, usiogope waganga wa kwenyu, usiogope washauri wa kwenyu, usiogope leo.
Yes, Father. Jesus. Yes, Lord. Katayamasa. Yes, Father. Merciful God. Jesus.
Tiga kumetigira, utashinda mwaka huu, utashinda, utashomoka.
Hallelujah. Amen. I receive it now. Woo!
Mara nikuchomoka, nitashomoka.
Nachomoka. Nachomoka.
Nachomoka.
Waambie nitashomoka, waambie nashomoka, nashomoka.
Nachomoka. Chomoka. Nachomoka.
Hey.
Hey!
Walikuacha Githurai, utashomokea Runda.
Yay.
Sio wanatengenezaga njia. By the way, by the way, by the way,
By the way. By the way. By the way.
Yes.
njia yako iko na Jehova.
Yes.
Hawa wakipitia Thika Road,
Hey.
Ndio.
Mungu atapitia ya juu.
Hey.
Yes.
Inaitagwa flyover.
Ndio.
Hey.
Sema flyover.
Fly over.
Yes.
Sema flyover.
Fly over.
Flyover.
Flyover.
Fly over.
Flyover.
Ambia mwenzako usiogope.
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 Joshua iko hapa.
Yes.
Rekamasa.
Joshua iko hapa.
Ndio.
Yes.
Endelea mbele.
Yes.
Endelea.
Pele.
Pele.
Hallelujah.
Ti ũndũ kĩngahotana, ti ũndũ.
Nĩngahotana, tondũ nĩngahotana, nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte, nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte, tondũ nĩngahotana, tondũ nĩngahotana, tondũ nĩngahotana.
Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kama ni wewe ningesimama niseme, Jehova, shika mkono wangu leo, shika mkono wangu, nitembee na wewe leo, nitembee na wewe leo, niweze kushinda leo, niweze kuinuliwa leo, katika jina la Yesu.
Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte, nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte, tondũ nĩngahotana, tondũ nĩngahotana, tondũ nĩngahotana, nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Yeah!
Haleluya. Nimesema leo, Jehova akikushika mkono, hakuna adui atakuondoa.
Yes.
Yes.
Yes, watu watakuona
Ndio.
Ndio.
ni kama uko peke yako,
Yes.
Yes.
lakini Jehova
Ndio.
Yes.
amekuambia utashinda.
Yes.
Yes.
Atakuwa nyuma yako.
Hey.
Ukipiga kona, anapiga na wewe.
Shandebo Lesaya. Riba Shaka.
Yes.
Ukiingia kwa biashara,
Oh yes, Father.
Ndio.
anaingia na wewe.
Yes.
Yekamazaya. Hey, Riba Shaka.
Hey.
Shandabu Zaya.
Nimesema leo
Leo.
Yes.
katika jina la Yesu, wale wanakuambiaga
Yes.
Ndio.
Yes.
ya kwamba utaendelea, hii mwaka nimetangaza
Ndio.
Ndio.
Yes.
ni mwaka watu wa Jehova,
I
Yes.
ni mwaka ya watu wa Jehova.
receive the grace. Power.
Ndio.
Tutapenya hapo,
I receive it.
Yes.
tutaingia huko,
Ndio.
Yes.
tutatembea
Yes.
Shalabos.
hata kama hatuna nguvu, tutatembea na mikono, mikono ikishindikana tutatembea na magoti, magoti ikishindikana
Yekasai. The name of Jesus. Repase. Maya Torobo.
Yes.
Rekayalaba.
tutatembea na tumbo.
Ndio.
Shandalababosai. The mighty name of Jesus.
Are you Joshua?
Yes.
Unaogopa sasa? Ambia mwenzako siogopi.
Siogopi.
Mwambie mimi sikuogopi.
Siogopi sasa. Hallelujah.
Angalia kwa nyuma yako. Mwambie wewe. Unajua unaniangaliaga hapo. Unaona nywele yangu vile iko na vitu uchafu ndani. Unaanza kunichekelea. Ukionyesha watu
Yes.
Yes.
vile mambo yako iko
Ndio.
Uh-huh.
ni mzuri leo,
Ndio.
Leo.
unaniona uko nyuma, lakini mimi niko mbele yako.
Ndio. Yes.
Nashukuru Jehova, wewe uko nyuma, mimi niko mbele yako.
Yes. Hakazu. Rema shaka.
Na sirudi nyuma, naenda mbele.
Yes. Tell.
Juu Jehova amesema niendelee mbele.
Yes. Yes. Shama Zaya Bolezi. Thank you, Jesus. Thank you, Father.
Ambia huyo mwingine, ulitembea peke yako, but this time, this time tunatembea na Joshua, tunatembea na Joshua.
Ulitembea peke yako. But this time, tembea na Joshua.
Sitaachilia Joshua, nitatembea na Joshua,
Sitaachilia.
Peana Joshua.
nitatembea na Joshua.
Peana Joshua.
Juu Joshua anajua njia,
Joshua anajua njia.
Ndio.
anajua njia
Yes.
Anajua njia.
kule tunaenda, anajua njia
Repo shaya.
Yes.
Yes, Father.
mahali maadui wako, anajua njia mahali waganga wako, anajua njia
Ndio. Yes. Yes. Right king.
Yes.
ya kuwamaliza.
Yes, Jesus, man.
Ndio.
Shalabo Zaya.
Ropa pa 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 rika ya mazaka.
Rekabasa. Rekalabo.
Ongea na lugha kidogo, sema raba baba shanda, sema rimazaka, sema rima shanda, rima shika rababo.
Rekaba. Relabo Zeala. Zere Arabas. Merciful God. Shandelebo Zaya.
Hata kama uongeagi, ongea ya Pastor Mwai, sema raba shanda.
Yelabazo. Kalababos. Yela Zanda Yabo.
Babosikarayando.
Oh, Rikaya Mazaya. Shandirababos. Rikayama Zabo Shateba. Thank you, Jesus. Thank you, Father.
Twendeni, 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 twendeni nyumbani. Hata nilifurahi waliponiambia, nilifurahi waliponiambia.
Wacha Mungu Wacha na yeye.
Furahi waliponiambia twendeni nyumbani mwa, twendeni, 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 twendeni nyumbani mwa.
Wacha Mungu amkomboe. Wacha kaka hapo akombolewe. Wacha akombolewe. Kwa sababu Joshua lazima atembee. Lazima malaika watembee hapa. Twendeni, twendeni.
Oh, nilijazwa waliponiambia, nilijazwa waliponiambia, nilijazwa walipo.
Ngoja kidogo. Kaa chini, kaa chini, kaa chini. Kaa chini. Kaa chini kidogo. Na malaika aanze kutoa hiyo mapepo ya kwenyu. Hatutatembea na watu wako na mapepo. Mapepo roho za lazima itoke.
Yes.
Yes.
Uchawi lazima itoke.
Yes.
Ndio.
Uganga lazima itoke.
Yes.
Tutatembea na Jehova.
Amen.
Hii mwaka, oh, God will intervene.
Yeah. Hallelujah.
I'm 100%.
Authority. Amen.
Amen.
Itafunguka.
I receive.
Yes.
Itafunguka.
That.
Wapende wasipende.
Yes.
Yes.
Nataka Mungu aintervene.
Ndio.
Aweke pesa kwa hiyo mifuko yako.
Yes.
Yes.
Aweke pesa kwa hiyo mifuko.
Amen.
Aweke pesa, aweke.
Yes.
Uga pesa. Pesa ma pesa.
Pesa.
Ingia kwa mifuko.
Mifuko.
Kama ni rogo urogorwe. Kama ulirogwa urogorwe. Haya, mstari wa 10 Pastor Mathenge. Soma. Soma. Ambia mwenzako tunaenda. Na tuende peke yetu. Mungu ameongea na Joshua. I'm very happy. Kama Mungu ataongea na Joshua, usiogope. Kama kuna sauti, usiogope. Na mahali tulifungua Biblia hivi. Open. Ikasemaje? Zaburi 118 mstari wa 17. I'm not going to. Ambia mwenzako mimi sitakufa.
Mimi sitakufa.
Mwambie na lugha yako niĩ ndirakua.
I am not going to die.
Kama unakuwa unataka kuja mazishi, mwambie sio yako.
Sio yangu.
Unless ni yako. Mwambie na muangalie, muangalie, mwambie sio, it's not me.
Shateba Zaitalabo.
Mwambie it's not me.
Not me.
Mwambie it's not me.
It's not me.
It is not me.
It's not me.
Shake me well. Mwambie shake me well.
Check me well.
Mwambie mpige kidogo. Mwambie shake me well.
Check me well.
I'm not going to die.
I am not going to die.
I'm going to live.
I am going to live to declare the goodness of God.
Mwambie I'm going to live to declare the goodness of God. Mwambie sikufi.
Yes.
Na sikufi bila baraka.
Sikufi bila baraka.
Sikufi bila baraka.
Sikufi shalaba zaitibu.
Mwambie lazima nibarikiwe. Lazima hiyo pesa inikubali.
Lazima hiyo neema zaitabu lazima.
Lazima maisha ibadilike. Mwambie lazima maisha ibadilike. Mwambie lazima maisha ibadilike.
Lazima maisha right
Mwambie itabadilika.
Badilika.
katika jina la Yesu.
Soma. Soma.
Usiwaogope hata kidogo, maana nimewatia mikononi mwako.
Nimewatia?
Mikononi mwako.
Mwambie wako mikononi mwako. Maadui wako, mtu akitia mikononi mwako, ni vile utataka, ni vile utataka. Ni vile utataka. Akiwa mkononi mwako, you can do anything.
Yes.
You have authority. Ukitaka kumtupa nyuma, ukisikia ni kumtupa kwa milima, ukisikia ni kwa choo, ukisikia ni kwa bahari, ako mikononi mwako.
Yes.
Sema maadui wangu ako mikononi mwangu.
Mercy for God. Wako mikononi mwangu.
Sema ako mikononi mwangu.
Wako mikononi mwangu.
Hii mikono waliniroga, wamewekelewa juu yako.
Hii mikono waliroga. Wamewekelewa juu yako.
Hawana uwezo tena.
Hawana uwezo.
Sema hawana uwezo.
Hawana uwezo.
Hawana uwezo.
Hawana uwezo.
Meke ugo, meke ugo. Ule anakuroga amfanyie hivi. Si unajua jina yake? Taja na roho. Alafu mfanye hivi. Mwambie. Unajua kitu kinakusumbua ni kama mtu amekuliwa na naitwa nini? Chawa au jigas au kuguni au Ati usikie kitu imekuuma alafu unashika hivi, nikaka. Hebu fanya hivyo. Yaani umesumbuka, umelia, umehuzunika. Mungu akamekatia hapa. Sema. Unajua sasa hata unajua mtu akiongea hivyo akona tumadharau. Imagine, Gaka. Gaka. Gaka.
Kaka.
Sema hii ndio inanisumbua.
Hii. Ah.
Umekatupa wapi? Akati asubuhi tena.
Wametiwa mikononi mwetu.
Yes.
Waganga wako mikononi mwetu.
Amen.
Wachawi wako mikononi mwako.
Amen.
Waganga wako mikononi mwako.
Amen.
Anti yako anayekuroga ako mikononi mwako.
Ma.
Wale walikunyang'anya baraka wako mikononi mwako.
Olema.
Sasa wewe ndio utaamua utaishi na shida au utakuwa tajiri. Hiyo ndoa ni yako, ni wewe unataka kuchukua au unataka kukaa peke yako. Yes, imagine hata huyo mwanamke alikuwa anakunyang'anya ndoa, ako hapa. Ako hapa. Hapa. Huyo mtu anakunyang'anya mali yako, ako hapa. Sema ako hapa. Mwambie wewe kama ulinyang'anywa na Jane, mwambie Jane, leo nakuamurisha katika jina la Yesu Kristo.
Leo nakuamrisha katika jina la Yesu Kristo.
I have authority to do whatever I can.
I have authority to do whatever I can.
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 Whatever I can.
I have authority.
I have kingly authority.
Sasa ukisikia mtu anakuambia maneno mingi mwaka huu, mfanye hivi. Mwambie umenisumbua sana. Lakini mwaka huu nakuwekea kwa ratili.
Umenisumbua sana. Mwaka huu
Nimekupima, you have nothing.
You have nothing.
Because mine, I have authority from heaven.
Authority From heaven.
Na umewekwa mikononi mwangu.
Mikononi mwangu.
I can do anything I want.
I can do Anything I want.
Haya, twende, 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 twende Pastor Mathenge tumalize. Tunamalizia sasa.
Wala hakuna hata mmoja atakayeweza kukukabili.
Hakuna hata mmoja
Baada ya kutembea kutoka Gilgali usiku kucha, Yoshua akawatokea ghafla. Naye Mwenyezi Mungu akawa
Na Joshua alitembea usiku mzima.
Mzima.
Miaka yote umetembea ni usiku. Asubuhi inafika.
Amen.
Biblia inasema usiku wako ni wa kilio na machozi, lakini asubuhi ni shangwe na haleluya.
inakuja
Amen.
Shangwe yako imefika.
Amen.
Amen.
2020 ni Mungu aingilie,
Yes. Ndio.
I receive right
afute machozi yako, aondoe kilio chako,
Yes. Ndio.
merciful God.
aondoe huzuni yako, aondoe machozi yako, akuondolee waganga.
Yes. Yes. Ndio.
Yes.
Na mimi nimesema sitaki waganga wakufe haraka, waone nikibarikiwa, waone nikiendelea.
Jesus mighty. Amen.
Mwambie sitaki ukufe haraka, nataka uendelee, uone nikibarikiwa.
Rikamaziki. Sitaki wakufe haraka. Nataka waone nikibarikiwa
Mwambie anaweza kuwa si mchawi wa uganga, ni wa kiroho. Ni wa kiroho. Ni wa?
kiroho.
Sema wa kiroho.
Wa kiroho.
Sema waganga wa kiroho washindwe.
Waganga wa kiroho washindwe.
Si roho, kiroho.
Oh.
Sijasema roho. Roho ni mtakatifu. Kiroho. Kiroho chafu. Sema hiyo kispirit baya.
Mbaya.
Mwambie kiroho baya.
Ishindwe.
Kama uko na hiyo kiroho baya, kishindwe.
Kama na roho mbaya.
Leo nakiambia kishindwe.
Ishindwe kabisa. Ishindwe.
Leo ninasema kishindwe. Leo nimesema kishindwe.
Ishindwe kabisa. Ishindwe.
Leo nimesema
Kishindwe kabisa.
Shindwe.
Joshua akaambia hakuna hata mmoja atakaye kukabili, hata mmoja. Hakuna hata mmoja atanyosha kidole kwako.
Amen.
Nashukuru hapa mwimbaji amesema mafuta haitaelekeshwa vidole. Na mimi nimesema wewe umepakwa mafuta ya hapa.
Yes.
Hakuna mganga atarekesha kidole.
Amen.
Amen.
Hakuna mchawi atarekesha kidole.
I connect
Amen.
Wakipeleka kwa mganga,
the power from heaven.
Ndio.
wakienda kwa uchawi, akienda kwa majini.
Yes.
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 Mathenge. Mtu akipeleka nguo zako kwa mganga, mganga akiona nguo ya Pastor Mathenge anaanza kushomeka, anaanza kuondoka.
Hey, hey. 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 Hey.
Akiona ya Gachui anaanza kushomeka, anaanza kuondoka.
Hey. Hey. Hey.
Waganga wa Kirinyaga wakijaribu kukuroga wanaondoka.
Ndio. Yes. Yes. Hey.
Na Murang'a na Gaturi na Mukurweini,
Yes.
na kwanyu na waganga wa kwenyu na wako Mbere, na huko Kisumu na Wakisii wanatembeaga usiku, wanaitwa light runners.
Yes. Ndio. Yes. Night runners.
Sema light runners.
Night runners.
Wanakimbiaga usiku, wakipiga madramu, wakipiga milango ya kwenyu.
Yes. Yes. Yes.
Sasa wakijaribu kukimbia kama wametoa maguo, unajua wanakimbiaga usiku wakiwa uchi.
Mashaka. Zika.
Wakikimbia usiku watakutana na malaika wa Jehova, watakaushwa hapo hapo,
Hey.
Yes.
Rebashaya.
watakaushwa hapo hapo, watakaushwa hapo hapo.
Amen. Hapo hapo.
Jesus name.
The name of Jesus.
Na tumetangaza leo.
Yes.
Inueni mikono juu. Mungu, hii vita sio yetu.
Yes.
Tumesema leo mambo itasimama.
Ndio. Yes.
Mpaka hawa wanatusukuka usiku.
Yes.
Wanatutupia maroho chafu.
Ndio.
Wajue kuna Jehova.
Yes.
Wale wanatufugaga.
Yes.
Tunakushukuru Baba kwa sababu watakaukia hapo.
Yes. Yes.
Watakaukia hapo.
Yes.
Watakaukia hapo.
Yes.
Watakaukia hapo.
Yes.
Watakaukia hapo.
Yes.
Tumesema wachawi wote.
Masikula Zabu.
Angalia, kuna wengine mahali umeweka biashara wanataka ushi. Wanataka wanaita malaitimias au light runners.
Uchi.
Au light runners. Wanatembea. Na unajua wasitembea mchana. Juu wanatembeaga na death Ndio ukienda mahali kwenyu ukute kaburi, kaburi ya kwenyu mulizika mtu ikaingia ndani kabisa, mwili ilienda kitambo.
Spirits.
Mwili ilienda, the majini inaendaka inabadilisha hiyo mwili. Ndio unakutaka watu wengi wanalala na mapepo ya watu hao walikufa ikiwasumbua. Na mimi nimesema leo, wale wamekufa warudi kule wametoka.
Leo.
Yes.
Rikamazai.
Miili ya watu iliyokufa irudi kule imetoka.
In the mighty name of Jesus.
Jesus.
Maraitirana warudi kule wametoka.
Yes.
Shalabos.
Maraitimias warudi kule wametoka.
The mighty name of Jesus.
Ndio.
Warudi kule wametoka.
Yes.
Warudi.
Warudi kule wametoka.
Wametoka.
Yes.
In Jesus' name.
In Jesus name. Sisi tutatembea na Yesu.
Yesu.
Wakaambiwa hakuna mmoja atakaye kukabili.
Ndio.
Wakijaribu kukutupia mishale haitakuweza. Wakijaribu kukuroga hawataweza.
Hawataweza.
Wakijaribu kuvuka njia hawataweza.
Hawataweza.
Hata wakishikana hawataweza.
Sababu.
Waambie washikane, waambie washikane. Hata wakitumia pesa, pesa yao itaisha na watakuja kukopa pesa yako.
Yes. Yes.
Yes. Hallelujah.
Shande.
Maliza, maliza Pastor Mathenge. Bas, bas. Wacha itoke. Sasa hao ndio unasikia maitiria zinatembea. Ndio wacha itoke, wacha itoke. Wacha ichomeke. Lazima mwaka huu itoke.
Yes.
Itatoka by authority from heaven.
Heaven.
Kwa sababu hatutaongea na mapepo tena.
Shalazi.
Haitatembea kwetu tena.
Zikarababu.
Haitazuia tubarikiwe tena.
Tena.
Hata kama ni hati yako aliingia kwako.
Yes.
Sasa nimesema ile roho ilitupwa ikatoka ikaenda kwako, ikatoa roho yako ndio ichi na shida.
Yes. Ndio.
Hiyo pepo tumeiamurisha
Katika jina la Yesu.
Yes.
irudi kule imetoka.
In the name of Jesus.
Irudi.
Irudi kule imetoka.
The name of Jesus.
Irudi.
Irudi kule imetoka.
In the mighty name of Jesus.
Yes.
Irudi kule.
Imetoka in Jesus' mighty name.
Toka.
Katika jina la Yesu.
Sema haitakaa kwangu tena.
Hairudi kwangu.
Haikai kwangu tena.
Haikai kwangu tena.
Hiyo pepo nimeikataa.
Hiyo pepo nimekataa.
Hiyo pepo nimeikataa.
Hiyo pepo nimekataa.
Hii si mwaka wa kujikuja hivi kama cabbage, ni mwaka wa kuamuka na kutembea.
Amina. Kuchomoka.
Ambia mwenzako hata kuwa na shida,
Kuchomoka. Chomoka kabisa.
mwambie naenda, mwambie natembea, mwambie, mwambie, mwambie.
Natembea.
By the way, si watu wasemeka huwezi endelea, waambie niangalie ni mzuri.
Check me well.
Mwambie shake me well.
Oh yes.
Check me well.
Your two naked eyes. Mwambie shake me well.
With.
Nitatembea upende usipende.
Yes.
Nitainuliwa upende usipende.
Usipende.
Gari nitaendesha upende usipende.
In Jesus.
Usipende.
Ndoa nitafanya upende usipende.
Yes. Upende.
Yes.
Biashara itaamuka upende usipende.
Ndio.
Kanisa tutajenga wapende wasipende.
Wasipende.
Yes.
Hallelujah. In the name of Jesus.
In the mighty name yes, King of Kings, King of Kings, Jehovah Jireh, Jehovah El Shaddai, Jehovah Eloheka, Jehovah Elohim, Jehovah Adonai, Jehovah Nisi, Jehovah Orabashakarababo.
Of Jesus. Rikaba. Hallelujah. Hey. Hallelujah. Shakarababu. Zeka. Harikamamazaya. Shandabu.
Wewe unamuita nani? Unamuita nani kwako?
El Shaddai.
Unamuita nani?
Jehovah.
El Shaddai.
El Shaddai.
Mwambie El Shaddai.
El Shaddai.
Mwambie El Shaddai.
El Shaddai.
Jehovah Shalom.
Jehovah Shalom.
Jehovah Adonai.
Jehovah Adonai.
Jehovah Jireh.
Jehovah Jireh.
Jehovah Rapha.
Jehovah Rapha.
Jehovah Shalom.
Jehovah Roy.
Jehovah Nisi.
Jehovah Nisi.
Jehovah Mesedekish.
Hey, Shakarababu.
Unamuita nani? Mwaka huu tunabadilisha jina. Hatumuiti hivyo unamuitaga. Tunamuita Mungu anatenda. Kwa sababu atatutendea na atakutendea.
Na nimetangaza leo, hiyo kitu inakusumbua leo, Mungu anakibadilisha.
Amen. Amen.
Inakuwa furaha kwa maisha yako.
I receive the word.
Yes.
Inakuwa furaha kwa maisha yako.
Yangu.
Maliza, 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 maliza.
Baada ya kutembea kutoka Gilgali usiku kucha, Yoshua akawatokea ghafla. Naye Mwenyezi Mungu akawatia hofu kuu mbele ya Waisraeli ambao waliwaua.
Mashaka. Maji, goja, goja, goja. Pastor Maleke kidogo. Unaenda kwenye na uoga. Si ndio?
Ndio.
Mungu amekwambia usiogope.
Siogope.
Biblia inasema Mungu akaweka wakaanza kutetemeka.
Hofu. Ndio.
Kuona Joshua wakaanza kutetemeka. Sema mafuta inaongea.
Mafuta inaongea.
Mafuta itaongea.
Inaongea.
Mafuta inaongea.
This time round.
Mafuta inaongea.
Mafuta ya Mungu.
Si wewe, si wewe.
Rikababa.
It is not me.
Mighty Jesus.
It is not you.
Yes.
By the way, it's not you.
Anointing. Yes.
It is not you.
It's not me.
Not you.
Not me.
Not me.
Not me.
Anointing from heaven.
The anointing.
Itaongea leo.
Anointing.
Mafuta itaongea.
The anointing.
Sema mafuta itaongea.
Mafuta.
Madhabahu itaongea.
Mafuta.
Madhabahu itaongea.
Rekarababosa.
Yes.
Wakaanza kuteteme. Kama mtu ameshika mkuki. Kama mtu lete lete lete. Ai, lete hii. Kama mtu ameshika mkuki. Inaanguka. Wakaanza kutetemeka.
Ndio.
Kuna watu walikuwa wametumwa kwako wakuroge. Wakikuona wataanza kutetemeka na uganga itaanguka.
Hey, shandia bozia
Yes.
Uganga itaanguka.
rababosa.
Ndio.
Uganga itaanguka.
Rababasa.
Yes.
Sema itatetemeka, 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 itatetemeka.
Rajaka Bwana wa majeshi. Shakarababos.
Ndio kuna hiya. Unajua kuna wengine we apostle, kuna watu hapa mikono hata haifanyi hivi. Kumbe mikono imewekwa kama chuma na shetani. Anafanya hivi inakaa. Hebu fanya hivi. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Fanya hivi, fanya hivi. Wacha nione, wacha nione. Wakaja oreko uguo, ndirenda uguo, ndirenda uguo. Ndoina irie biũ. Mwambie atatemeka. We, tunaina iria we. Sema atatemeka. Sema anatetemeka.
Rebecca.
Anatetemeka.
Rebecca.
Anatetemeka.
Rebecca.
Sema watatetemeka.
Rebecca. Rebecca.
Wakijaribu kuja kwako, watatetemeka.
Yes. Ndio.
Sema wanatetemeka.
Tetemeka.
Sema wanatetemeka.
Rebecca.
Wanatetemeka.
Yeah.
Sema wanatetemeka.
Ndio.
Wana inua juu, inua juu, inua juu.
Yes.
Malizia.
Akawatia naye Mwenyezi Mungu akawatia hofu kuu mbele ya Waisraeli ambao waliwaua watu wengi huko Gibeoni, wakawakimbiza
Sasa hapo ndo tunaingia. Hapo wakakibi. Alafu
kwenye njia ya mteremko.
ya mteremko. We
Mteremko.
leo wanateremka.
Hey.
Na sisi tukishindwa kuteremka, Jehova atateremka.
Hey. Amen.
Unajua uzuri wa watu wameokoka hawajui kuteremka, wanajua kupanda. Sisi ni watu wa kufunga na kuomba.
Ndio.
Sisi tunajua kupanda. Sema tunajua kupanda.
Kupanda.
Tunajua kupanda.
Kupanda.
Tunajua kupanda.
Kupanda.
Kuteremka hatujui.
Yes.
Sasa wakiteremka, kuna mtu atateremka na wao.
Ndio.
Sisi kazi yetu ni kupanda.
Hey. Yes.
Tunagusa Jehova, Jehova anateremka.
Yes.
Ambia mwenzako tunapanda
Ah. Oh, massive.
Yes.
na Jehova anateremka.
Ndio.
Anateremka.
Sema tunapanda. Afanya hivi.
Tunapanda.
Tunapanda na Jehova anateremka.
Tunapanda. Anateremka.
Sema tunapanda, Jehova anateremka.
Tunapanda. Anateremka.
Biblia inasema wakaenda nchi tambarare. Walipomaliza wakaanza mteremko. Sema mteremko.
Mteremko.
Sema mteremko.
Mteremko.
Huko sisi hatujui sana, lakini kuna mmoja anajua sana.
Yes.
Merciful Father.
Anaitwa Jehova.
Riba shaka.
Anaitwa Jehova.
Yes.
Rekayama. Merciful.
Sisi tunajua kupanda, kuvumilia mashida.
Ndio. Riabash.
Tumevumilia sana.
Ndio.
Kama ni interview ya mashida, si tumepita mtihani. Kama ni kufunga, tumepita mtihani.
Yes.
Tumepita, lakini kuteremka hiyo hatujui sana.
Mtihani. Hatujui. Hatujui sana sisi.
Lakini kuna mmoja anajua kuteremka.
Hallelujah.
Atateremka na wao. Ngoja usikie vile Mungu atafanya.
Hallelujah.
Wale walituacha wakasema watateremka waende Tanzania wakashukue miti.
Saita.
Sisi hatujui kuteremka, tunajua kupanda.
Yes. Ndio.
Kupanda.
Ambia mwenzako mimi sijui kuteremka.
Sijui kuteremka.
Mimi najua kupanda.
Najua kupanda.
Kama ni kufunga hiyo namba 1.
Amen.
Kama ni kuomba namba 1.
Yes.
Kama ni kushukuru namba 1. Kama ni kuinua mikono namba 1.
Jabasa. Rabo sheke ribabozai.
Kuteremka sijui.
Yes.
Lord.
Sema kudiko e.
Hapo sijui.
Kudi menyaga.
Huko sijui.
Ona dimenyanagia. Sema mimi sijuagi huko. Mambo ya huko sijui sana.
Sijuangi huko. Mambo ya huko sijui.
Lakini ya kupanda kwa Baba, I know that.
Lakini ya kupanda. I know that.
Huko najua sana.
Hallelujah.
Huko I'm good.
Shut up.
Kama ni mtihani ya huko, I can pass that.
Right acute. Test.
Si ndio? Hiyo ingine hatuwezi pita.
Yes.
Lakini ya kuteremka hiyo hatuwezi. Ya kupanda tunaweza. Ya hivi, hiyo tunajua. Kama ni kupanda ghorofa tunajua. Kama ni kupanda tunajua. Nani anajua kupanda? Lakini hapa ni miteremko. Unajua miteremko ni nini? Miteremko ni gani? Eh? Ukitaka pesa, ukikosa pesa, hata kama ni dada, mahali pote unatoa nguo. Eh? Hiyo ni mteremko. Hiyo kama ni mwanaume, biashara yako yote ni kuangusha nguo, wewe ni mteremko. Eh? Wale wanaobaga maombi baya, hiyo ni mteremko.
Teremko.
Ambia mwenzako sitaki mteremko. Watu wa Mungu hawataki mteremko.
Ndio.
Wanataka kupanda.
Panda.
Hata Yesu alipanda mlimani siku 40.
Alipanda. Hallelujah.
Shetani akamkuta huko. Huko hamwezi.
Merciful God. Shakara babuzai.
Huko hamwezi. Kwa mlima hawezi.
Rikamasi.
Sema kwa mlima hawezi.
Kwa milima hawezi.
Kwa mlima hawezi.
Kwa milima.
Yesu alikuwa mlimani.
Maya lazuku.
Shetani akamwambia imeandikwa. Yesu akamwambia kumeandikwa.
Shandibu. Hallelujah.
Shetani akamwambia imeandikwa. Yesu akamwambia imeandikwa. Kwa mlima hatuwezi.
Rikaba. Amen.
The mountain. Si niwafundisha mambo ya mountains?
Yes.
Si niwafundisha mambo ya milima?
Yes.
Hata nakumbuka mlima mmoja tuliongea juu yake. Ha? Mount Moria. Eh? Kameli.
Nebo.
Mlisahau. Eh?
Mlima wa Nebo.
Mlima Moria. Na mwingine na mwali. Tulisoma milima mingi. Na tukasema kila mlima uko na nguvu zake. Na kila mlima iko na neema yake.
Ndio.
Sio tusema hivyo?
Yes. Ndio.
Sio kila milima ukimbiage.
Yes.
Ukisikia hapa kuna nabii unakimbia. Ukisikia ni Kawangware unakimbia. Jua mlima yako. Ambia mwenzako jua mlima yako.
Mlima yangu.
Usimshike na mkono, mwambie hivi. Aya, maliza, maliza, maliza.
Zayuni.
Breki.
Wakiwakimbiza kwenye njia ya mteremko wa Beth-horoni mpaka Azeka na Makeda, ambako pia waliwaua watu wengi sana.
Aha. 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 Aha.
Walipokuwa wakiwakimbia Waisraeli kwenye mteremko wa Beth-horoni, Mwenyezi Mungu akawanyeshea.
Aha. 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 Akawanyeshea. Sema akawanyeshea.
Akawanyeshea.
Unajua Waisraeli wanajaribu kukimbia huko juu hawajazoea, wameashwa. Wamefanya nini?
Wameachwa
Wameashwa. Maadui wamekimbia mbio. Naye Mungu akajua Waisraeli hawezi ashwa. Nitafanya kitu. Sema nitafanya kitu.
kitu.
Nitafanya kitu.
Hallelujah.
Mungu anafanya kitu.
Amen.
Leo Mungu anafanya kitu.
I receive the word.
Wamekukimbisha ya kutosha.
I receive the word.
Mungu anafanya kitu.
Maitaba.
Umewakimbisha umeshindwa.
Karababu.
Mungu anafanya kitu.
Leo.
Biblia inasema Mungu akaachilia mvua ya mawe.
Yes. Hallelujah.
Mvua ya ikawanyeshea, ikawagonga vichwa, wote wakakufa.
Mawe. Zipo. Hallelujah.
Biblia inasema wale walikufa walikuwa wengi kuliko wale waliuawa na Waisraeli. Haleluya. Vita sio yako.
Sio yetu.
Vita si hii, vita si yako.
Si yangu. Ni ya Jehova.
Iko na mwenyewe.
Hallelujah.
Wewe umefanya yako, imefika mwisho.
Hallelujah.
Tumefika ni mteremko, umeshindwa kuwafikia.
Hallelujah. Yes.
Mwenyewe anakuja.
Oh my.
Mwenyewe anakuja.
Anakuja.
Hapo ndio Joshua akasema. Sema Joshua akasema.
Joshua akasema.
Joshua akasema
Joshua akasema.
jua lisiongee.
Jua.
Watu wanasemaga jua iliambiwa isitembee. Hapana, si ati haikuenda, ilinyamaza. Ili mwezi ndio ilisimama.
Nyamaza.
Hebu basi Mathayo soma hiyo mstari tumalize. Usikie.
Mstari wa 12.
Soma.
Wakati Mwenyezi Mungu alipowatia Waamori mikononi mwa Waisraeli, Yoshua alimuomba Mwenyezi Mungu.
Alimuomba. Hapa ndio Mungu anaambia akitaka kujitukuza na wewe atajitukuza. Ambia mwenzako nataka Mungu ajitukuze na mimi.
Nataka Mungu ajitukuze na mimi.
Biblia inasema siku hiyo ndio ilikuwa ya kwanza na ya mwisho Mungu kuheshimu sauti ya mwanadamu. Kuheshimu sauti ya mwanadamu. Imagine Joshua anaambia Mungu, nimesema jua isiogee na mwezi isimame mpaka tupimaliza maadui. Mimi nimesema leo, kama Mungu ulisikia Joshua, nimesema leo, nimesema leo, nimesema leo, hata.
Leo. Leo. Leo.
Sisi
Yes.
Yes.
kuanzia leo,
Ndio.
Merciful.
kuanzia leo
Shandala.
Yes.
maadui wasimame mpaka tushinde.
Ndio. Yes.
Receive the grace.
Hebu soma tena hapo usikie. Soma tena. Soma hapo.
Wakati Mwenyezi Mungu alipowatia Waamori mikononi mwa Israeli, Yoshua alimuomba Mwenyezi Mungu
Joshua alimuomba Mwenyezi Mungu mbele ya Waisraeli wote, akasema, wewe jua simama kimya, usiongee.
mbele ya Waisraeli wote, akasema, wewe jua, simama kimya.
Kumbe jua inaongeaga. Iliambiwa kimya, ambia mwenzako hata mimi watanyamaza.
Hata watasema,
Hata mimi watanyamaza. Kama Joshua alisimamisha jua, mimi nataka kusimamisha mwanadamu.
hey, shakarababuza right yako Bwana.
Hakuna mwanadamu ataongea. Hakuna mtu ataongea.
Yes.
Shantalabuz ikamaz
Nitawasimamisha wote.
Ndio.
Waganga nitawasimamisha.
babasa
Yes.
Wachawi nitawasimamisha.
Ndio.
Hawataongea tena.
tena. The mighty name of Jesus.
In the mighty name.
Of Jesus.
Tunaomba tu leo Mungu asikie hiyo ombi.
Amen.
Wale wameongea juu yetu, wale wamesimama kinyume na sisi, Mungu awafunge midomo.
Yes. Yes. Yes.
Mungu awafunge midomo.
Amen.
Mungu awafunge midomo.
Amen.
Mungu awafunge midomo.
In the name of Jesus.
Mungu awafunge midomo.
In the name of Jesus.
Mungu
Our
Awafunge midomo kabisa.
awafunge
midomo
Midomo kabisa.
midomo leo.
leo.
Kama jua ilisimama na ikatulia na ikasimama na ikasema haitaongea.
Shalabo. Sikiama.
Biblia ingine inasema jua likaambiwa litulie. Ingine inasema likaambiwa linyamaze. Soma hiyo inasema nini Pastor Mathenge? Soma hiyo usikie.
Hii inasema wewe jua simama kimya.
Wewe jua simama kimya. Usimame kimya. Ukiambia na mtu simama kimya, ni kumaanisha don't speak. Don't speak. We have authority. Kingly anointing from heaven.
Yes.
Hata sisi tuko na nguvu.
Nguvu.
Yesu akasema, naenda kwa Baba na mtakaponiomba chochote mnahitaji nitawapatia.
Yes.
Yesu akasema, wacha hii mnaona, mkiniamini mtatenda makubwa kuliko.
Hey. Hallelujah. Amen.
Mungu asimamishe watu, maadui wasimame, wakimie. Sema watakimia.
Watakimya kabisa.
Wakimie, wameongea sana. Sema wameongea sana.
Wakimya kabisa Rabi. Umeongea sana.
Oh, wameniongea sana.
Shandala babu.
Wameniongea, ndoa yangu ikaharibika, wakaniongea. Saa hii wananiongea, hawanyamazi. Ni kama wamewekwa microphone kwa mdomo. Pere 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 pere. Hata wengine wako hapa na kuongeaga. Imagine ako hapo. Anasemaga tu anakuona na guo. Ako hapo. Hebu angalia hapo nyuma huyo namba 3. Angalia namba 3, namba 4 na namba 5 hapo nyuma. Huyo ndio anaongeaga. Ndiye anaongeaga huyo. Mwambie hata mimi nitapimia watu. Mwambie hata mimi nakuja. Mwambie hata mimi nakuja.
I'm coming.
Wacha vile unaniangalia.
I am coming.
Unaangalia shati yako haijapigwa pasi.
Oh, Rikaya Mazi.
Wewe ngoja utaona.
I am coming.
Nitakuja na ile ya kupiga na maji na pressure.
Shanda yabu. Zekeri babuzai. I am coming.
Umemaliza Pastor Mike, tumalize. Wewe jua.
Simama kimya juu ya Gibeoni, wewe mwezi katika bonde la Ayaloni.
Simama kimya juu ya Gibeoni. Wewe mwezi katika bonde la Ayaloni.
Jua likasimama kimya na mwezi ukasimama mpaka taifa la Israeli lilipolipiza kisasi maadui wake.
Jua limesimama kimya na mwezi ukasimama mpaka taifa la Israeli lilipolipiza kizazi maadui wake. Mimi nimesema leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwaka huu na mwezi huu, mwaka huu wa 2020 usipite kama Mungu hajaambia maadui wanyamaze.
Rekarababu. Amen.
Mwaka huu nimesema, kama hiyo malaya hataashiria ndoa yako,
Yes, Jesus. Maya tabo.
Yes.
kama hiyo biashara yako haitaashiriwa,
Yes.
Yes.
jua litasimama
Amen.
Ndio.
mpaka waashirie.
Hey.
Kama sio jua, mafuriko itanyesha.
Ndio.
Merciful God.
Kama sio mafuriko, Mungu atashuka mwenyewe.
Yes.
Hey.
Unanishika?
Ndio.
Unanishika?
Ndio.
Mungu atatembea na ataambia maadui nyama.
God himself. Nyamaze.
Unaongea juu ya nani? Nyamaza. Unajua atanyamaza namna gani? Walikuacha Githurai, watakukuta Muthaiga,
Hey.
Amen.
alafu watakukuta na ile gari inaitwa Mercedes Benz
Hey.
Oh yes.
Hey.
au Range Rover new model,
Mercedes.
Eh? Au Mercedes Benz au V8, alafu umebebwa na bodyguard yako pale, alafu wakati umeingia pale, Sio unajifungulia.
Mercedes. Hey, Mercedes Benz.
Sasa wakikuangalia watashindwa, who is that?
Who is who?
Who is who? Wakifungua mlango watakuta ni wewe.
By the way.
Hawataongea tena. Hawataongea.
By the way.
Hawataongea.